Kazi ambayo tunaifanya Mavunde Super Rice kuhakikisha kabisa wateja wetu mmekula chakula bora. Kuhakikisha wateja wetu mmekula chakula bora, ni lazima tutafute tuwatafutie, tupambane ili kuhakikisha wateja wetu mnakula chakula bora. Mungu awabariki sana wateja wetu ambao bado mnaendelea kutuunga mkono, lakini nawakaribisha wale wateja wetu wapya ambao ndani ya msimu huu mmetupa oda nyingi sana, na ninaamini kabisa mazao haya yako karibu kutoka na mazao mengine haya huku yako karibu kutoka. Kwa hiyo Mungu akipenda, ndani ya siku 30 zinazokuja chakula kitakuwa kiko tayari kabisa kuliwa na watu wote. Kwa hiyo Mungu awabariki tu, na hii ndiyo kazi ambayo tunaifanya Mavunde Super Rice ili kusudi kuhakikisha wateja wetu mmekula chakula bora. Kwa hiyo hatununui tu mpunga, bali sisi wenyewe ni wakulima. Yaani sio kwamba tu ni wafanyabiashara, lakini pia ni sisi wenyewe ni wakulima. Kama hapa ninachofanya hapa, ninatafuta udongo wa kuziba eneo hili ambako ni njia kuu ya maji yanayoingia kwenye mashamba. Kwa hiyo nikishaziba hapa, maji yanapitiliza yanaenda hivi kwenye huu mfereji ambao mfereji unaenda kuunganisha kule mwisho wa shamba. Kuna mto mwingine, kuna mtaro mwingine ambao umeenda hivi, ambao ule mtaro unatoa nje ya shamba. Kwa hiyo maji yanakuwa yanashuka hivi na kupungua. Kwa hiyo ndicho ninachokifanya hapa. Kwa sababu kwa nini naziba? Kwa sababu naziba ili kusudi huu mpunga ambao uko tayari, maji yako tayari yamejaa, kwa hiyo haihitajiki tena kuingiza maji mengine. Kwa hiyo ndio maana naziba hapa maji yasiingie tena ili yaendelee kupitiliza. Kwa hiyo nimeridhika na maji yaliyoko. Wale wateja wetu ambao mlikuwa mna wasiwasi kwamba hawa jamaa huwa wanapata wapi mpunga wa kutengeneza, wa kusababisha watu wote Tanzania nzima wakala chakula. Tunalima wenyewe, hatununui tu, japokuwa tunanunua kwa ajili ya kuongeza store, lakini 70% iliyobakia tunanunua 70%, lakini 30% iliyobakia ya chakula kizima tunalima wenyewe. Kwa hiyo hii ndiyo sasa hapa nafanya nini? Ndio nachimba udongo huu, nakuja hapa, nakuja na huu udongo, nakuja kuziba maeneo haya. Barikiwe sana. Mungu.